Ni katika ziara ya Rais William Ruto nchini Japan ambapo Kenya imetia saini makubaliano kadha wa kadha na nchi ya Japan. Rais Ruto akisema kuwa Kenya itashirikiana na Japan katika kuboresha miundomsingi nchini ikiwemo kukuza eneo la Mombasa na kukuza eneo la kibiashara la Dongo Kundu.
On infrastructure, I'm very happy that we have now concluded discussions on the development of Mombasa and the coastal region, including the Mombasa Gateway Bridge, Dongo Kundu Special Economic Zone, and associated infrastructure in the coast region. And we have agreed on an accelerated time-bound execution plan as some of these projects had been delayed.
Na katika azma ya kuhakikisha usalama wa chakula, Japan itashirikiana na Kenya katika kuimarisha awamu ya pili ya mradi wa upanzi wa mchele wa Mwea Irrigation Scheme.
We acknowledged Japan's support for the completion of phase 2 of Mwea Irrigation Scheme and the completion of the National Rice Master Plan to cover the entire country as a mechanism of achieving food security in our country and also throughout our continent with Africa's food security in mind.
Aidha, Rais Ruto akisema kuwa Kenya imetia saini mkataba wa maelewano wa ukuzaji wa sekta ya teknolojia na uimarishaji wa utafiti wa madawa KEMRI ili kuhakikisha kuwa taifa liko tayari kukabiliana na majanga yanayotokea.
Today, Kenya and Japan signed a memorandum of understanding on cooperation in the ICT sector and on the enhancement of capacity of the Kenya Medical Research Institute, KEMRI, to build on its pandemic management potential. Additionally, we witnessed the signing of a memorandum of understanding to issue a samurai bond and also a letter of intent with respect to defense cooperation to strengthen our partnership in the field of defense and enable us to work together in promoting peace and stability in Africa and in all maritime trade routes.
Uhusiano huu pia ukiangazia sekta ya kibinafsi, taifa la Kenya likikubaliana na taifa la Japan kuimarisha biashara na kukuza sekta za kibinafsi.
The Prime Minister and I discussed the modalities of financing national development, including through frameworks like government to government and public-private partnerships. As a consequence, a PPP framework was signed between our two governments, and we therefore agreed to take deliberate steps to facilitate the private sector to play a significant leading role in the Kenya-Japan economic cooperation programs and projects.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.